Niambie.
Shika basi mara. Unasikia Kibi? Mimi na wewe natakiwa tu share idea bro.
Ni kweli najua hilo.
Mimi na wewe ni marafiki. Mimi naomba basi walau uniambie hata sababu ile kufanya mpaka ukawafukuza wale wanawake.
Unajua ndugu yangu, kwenye maisha sasa hivi, yani hata shilingi 100 unayoipata hutamani uiachie. Kibaya zaidi, wale wanawake, mmoja ukimletea nyama, mwingine anataka samaki. Na kwa maisha yalivyo sasa hivi, unajikuta yani kwa siku inaisha zaidi ya 10,000. Kibaya zaidi sasa, na hii tozo iliyoingia katikati, ndio unaona kama kila kitu kinaenda kubadilika. Sasa hivi mchele wa 2,000 hakuna. Sasa hivi sijui sukari imepanda, kila kitu kimepanda.
Lakini wewe mwanaume Kibi, wale watoto wa kike mimi sidhani kama wangeweza kukushinda. Wewe unatakiwa wakalishe, wakaweke pamoja. Unatakiwa waambie bwana, mimi kwa siku ya leo bwana, mimi nataka mkae mnafanya hivi. Wewe si ndio kiongozi wao?
Lakini huwezi kuamini, nimekaa nao zaidi ya mara 10. Jamani, maisha yako hivi, yako hivi, yako hivi. Wajaribu walau kupika chungu kimoja, wamegoma. Hicho kitu kimeniumiza sana mimi akili yangu. Na kibaya zaidi, unajikuta kwa siku unatumia zaidi ya 10,000, unafika hadi 15,000, mtaji wenyewe huu kaka, tutafika kweli?
Kama issue ni hiyo, basi mimi ninajua tutaitatua vipi. Sawa bro? Vitu kama hivi natakiwa tushirikishane ili tuweze kuvitatua kwa pamoja. Ila ngoja niende kwanza, nikirudi nitakuwa nimekuja na idea nyingine. Sawa mkali?
Basi haina noma, mimi nipo hapa.
Basi usijali hapa, wewe endelea kupiga kazi. Yaani kama ulikuwa umeota vile. Yaani kaishi kwenye mawazo yako mule mule. Mshikaji kasema kayumba kiuchumi.
Maona sasa. Hiyo ni tatizo la sisi vijana. Lakini sio mbaya. Hem, tufanye kitu kimoja, sawa? Kakwambia ameumba kiuchumi. Yeye alionyesha msisitizo gani? Kuwa anahitaji kuishi nao au ni hawezi yani?
Sijamuuliza, ila anashindwa tu labda kuwa muwazi.
Na kama kayumba kiuchumi, mimi naamini bado anataka kuendelea kuishi na wale wanawake, lakini ndo haiwezekani. Fanya kitu kimoja. Wewe si hujaoa?
Mimi sijaoa.
Sasa mbona rahisi hiyo?
Urahisi wake uko wapi sasa?
Urahisi wake uko wapi? Nenda kaongea na jamaa, sawa? Achukue mmoja na uchukue mmoja.
Wewe unadhani ni rahisi hivyo unavyosema?
Maana kwa jinsi mimi ninavyoona mshikaji hadi akaamua kuwaacha, sio kwamba mwanamke mmoja hawezi kukaa naye. Sawa. Na kwa kumfukuza mmoja ache mmoja inakuwa sio. Hebu mfanye kaongea naye vizuri, sawa. Wewe chukua mmoja naye achukue mmoja, maisha yaendelee.
Mabinti wenyewe hata siwajui, sijui labda kama atanikubali hata mmoja. Wewe nichukulie swala rahisi rahisi mshikaji wangu.
Wewe utaendelea kuishi bachelor mpaka lini jamangu? Nikwambie kitu. Mimi ninachoamini upendo unatengenezwa. Hebu sikia, sawa? Mimi naamini ukifanya hivyo, cha kwanza utakuwa umemsaidia dadako.
Ngoja nijaribu kuishi na ushauri wako, sawa mkaka? Naona unapiga piga mahesabu hapo.
Ndugu yangu, si unajua mali bila daftari ndo kama hivyo.
Kibi, kama nilivyokuahidi nikienda nikirudi nakuja na wazo.
Niambie.
Ila kabla sijakushirikisha wazo langu, kwanza naomba nikwambie kitu kimoja. Wewe sasa hivi wale wanawake umewatelekeza. Na kama umewatelekeza, endapo watapata tatizo la aina yoyote, suspect namba 1 utakuwa ni wewe. Sijui unanielewa kwa hilo? Naenda kwenye wazo langu. Endapo wale mabinti wakaelewana, wakakubali kukaa wapike chungu kimoja, upo tayari kuishi nao wote wawili? Nembo niambie.
Kama kawaida, kama nilivyokuambia, chanzo cha kuachana nao ilikuwa ni maisha, na wao kutokuelewa ni nini na kihitaji kwenye maisha yangu na ni nini ambacho tulitakiwa tukifanye kutokana na maisha yalivyo kwa sasa. Kiukweli nisiwe muongo, kwa sasa na hali ilivyo siwezi, ila ikitokea akiwa mmoja, ni rahisi, kwa sababu mwenyewe unajua si kula tu. Mwanamke anahitaji afanyiwe vitu vingi sana vya msingi. Sasa wakiwa wawili, hakuna ambacho nitakuwa nimekikwepa, yatakuwa bado ni yale yale.
Je, kwa mmoja endapo kaambiwa uchague binti mmoja pale,
Bila kuumiza kichwa wala kutumia nguvu kubwa, mimi namchagua Amy.
ukimchagua Amy, wewe Amy ndo unampenda na unaweza kukaa naye, si ndio?
Umeniambia nichague. Nafikiri kwenye chaguzi hilo ni sahihi.
Hata akija sasa hivi hapa haitokuletea shida yoyote, si ndio?
Ni mwanamke ambaye hata akija sasa hivi hawezi kunisumbua kichwa.
Kama umeamua kumchagua Amy, basi acha mimi nikusaidie Jasmine. Kichwa mwanangu.
Sema nimependa kitu kimoja. Ulivyosema unamchukua Jasmine, nimefurahi kwa sababu si unajua mwenyewe wewe huna.
Tusaidiane kwa hilo.
Hilo ni jambo zuri.
Ili kusudi kila mtu aende na sehemu yake, kwa sababu ukimchukua mmoja hapo mmoja akabaki hana mtu, hiyo itakuwa shida baadaye.
Anaweza akakataa, pia bado ni haki yake.
Mi wa kiume bwana, vitu vidogo haviwezi kunishinda. Sasa hivi maana masista kule walipo yani hivi wanapishana tu, haikai mbili wala moja kuhusu wale mabinti.
Mambo yameingiliana.
Ngoja nikawaambie bwana, hili jambo limeshakuwa sawa, ili waendelee na maisha mengine.
Basi haina shida. Basi haina neno. Mimi nipo bado naangalia angalia hapa nione mambo yanaishaje siku hii.
Basi piga mahesabu ndugu yangu, usije ukanani, tunaona ndizi zenyewe zimebaki kidogo hizi.
Basi fresh. Huyo jamaa alikuwa hana mwanamke. Anaamua kwenda kuishi na Jasmine. Ni wazo zuri kama yeye kweli amemlizia. Mimi ni nani nipinge?
Dada, kama nilivyokuahidi naenda kuongea na Kibi. Kibi amesema yupo tayari kuishi na mwanamke mmoja tu kati ya hawa.
Mwanamke mmoja
Ambaye ni nani?
Amy, ila mimi sijui Amy ni nani kati yenu.
na mimi.
Wewe nitakuoa mimi kama utanielezea.
Kwa hiyo
Unachotakiwa kufanya sasa hivi sasa, kama wewe sijui ndo Amy sijui, chukua begi lako uende kwa Kibi.
Asante. Shoga, mimi naondoka naenda. Naenda kwa Kibi. Maana kachagua mmoja tu ambaye ni mimi. Upo. Sasa sijui wewe mwenzangu.
Shoga yangu ndio unaniacha?
Shoga, kasema anaishi na mwanamke mmoja tu, maisha yenyewe sasa hivi ni magumu. Upo. Mimi naenda, sina jinsi.
Ndio unaniacha peke yangu.
Sijui wewe. Mimi naenda shoga. Sikiliza nikwambie. Kirahisi tu naongea, mimi sikuamini ujue. Kwa hiyo mimi naweza nikatoka hapa nikaenda kule akanizingua.
Kama itakuwa tatizo litatokea huko, utakuja kuishi hata nyumbani kwetu hapa.
Akinizingua, lazima nirudi hapa. Na nikirudi naoja unizingue. Tutakuja kubanana humu humu. Utakuja kutoa wote wawili hapa. Iwe kama yeye Kibi Mwanza.
Jasmine, huenda labda ulitunukiwa kuwa bahati yangu, ndio maana Kibi amemchagua Amy. Kwa hiyo naomba mimi nikuchukue.
Yaani kirahisi rahisi tu, sikujui, unijui.
Jasmine, kubali kuolewa na kaka yangu. Wewe uone kaka yangu alivyo mzuri, eh? Handsome, mzuri. Si uolewe tu. Hana shida yoyote.
Nembo angalia Amy sasa hivi. Sasa Amy kashaondoka kaenda kwa Kibi. Wewe utabaki kukaa hapa kibarazani au utarudi nyumbani kwetu? Au utaishi mwenyewe mpaka lini?
Sasa kwa nini unakataa kuolewa na kaka yangu? Sasa kama hutaki kuolewa, unataka kukaa hapa kufanya nini Jasmine? Olewa tu uende ukaishi huko. Uone maisha yenyewe magumu kwa sasa hivi, eh? Sasa utakapo fanya nini kwa mfano?
Twende basi.
Jasmine, sikubali uolewe na kaka yangu. Wewe uone kaka yangu ni mzuri, hana shida yoyote. Wewe nenda, nendeni mkaishi.
Tamkubalije mtu kiurahisi urahisi? Simjui, simfahamu.
Hata mapenzi yenyewe waga yanaanza na urafiki. Twende mambo mengine mbele huko, tutajuana mbele.
Wewe kubali tu. Huyo wifi yangu huyo unayemuona, nimesikia hajui kupika.
Nijue kupika, nisijue kupika, hayo hayakuhusu.
Twende bwana.
Sawa, nendeni. Tena leo mmenipotezea siku yangu.